Enda soba. Asanteni sana, asanteni sana sana sana. Mimi nina furaha kuona nyuso zenu, na furaha tele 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 kurudi tena hapa. Siku ile nilikuwa hapa mara ya mwisho kilikuwa kunanyesha, tena leo inanyesha. Sio ni ishara ya baraka? Tuna baraka. Tumekuja hapa kama wanaazimio. Maona Martha iko pale, Kalonzo iko pale, Orengo yuko pale, timu yote Kajwang' iko pale, timu yote ya Azimio iko hapa. Sawa. Tulisema hatuwezi kumaliza hii ziara yetu kabla hatujafika Masaini, ili tuonane na ndugu wetu wa Masai ana kwa ana. Kwanza natoa shukrani sana kwenu. Nyinyi mwaka jana mlijitokeza na mkapiga kura kwa fujo sana kwetu, sio? Sio? Mlipiga kura kwa fujo sana kwa Azimio, sio? Sivyo? Ile mkuki ambayo mlirusha ilipiga swara, na swara ikaingia pale, ikaingia msituni pale, na kile mwingine akaenda kule akachukua swara yetu akatoroka naye. Sawa? Sawa sawa. Ndio sababu sisi tunarudi kwenu, tuungane pamoja. Sasa sisi wiki mbili iliyopita tulitoa ilani kwa hii serikali bandia ya Bwana Ruto. Tulisema kwanza,
Elepie naa siaren, elepie, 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 elepie.
Halo, tulisema namba 1, gharama ya maisha imepanda sana, bei ya bidhaa muhimu zote ziko juu, bei ya unga, bei ya sukari, bei ya mafuta, karo ya shule na kadhalika, kila kitu imepanda kabisa, wananchi wanaumia. Tukamwambia rudisha ile inaitwa subsidies ambayo Uhuru alikuwa ameweka ili gharama irudi chini ndani ya wiki 2, sio? Pili, tukamwambia yao ya kwamba tunataka haki ya uchaguzi. Tukasema ile nyungu pale ambayo matokeo ya kura iliingia nataka ifunguliwe, inaitwa server kwa kimombo. Fungua server, fungua server. Sasa ili julikane ukweli iko wapi. Maana yake yale yote ambayo tumepata, yule mpiga firimbi ametoa thibitisho kwamba sisi tulipata kura 8,100,000 na Ruto alipata 5,900,000. Sawa sawa. Tukamwambia kama hiyo ni urongo, fungua nyungu, fungua server ndani ya wiki 2, sawa. Tatu, tukamwambia yeye kwamba ile tume ya uchaguzi ambaye sasa wewe ulimevunja, ukitaka kuweka mpya, mpaka sisi zote tushirikishwe, tukubaliane vile mambo yataendelea kulingana na yale ambayo yalifanyika mwaka jana. Hatutaki sasa ulete Chebukati saba tena. Bwana Chebukati, mnajua ndiye aliharibu ushindi wetu. Si mnajua hiyo? Bwana Chebukati na wawili walikuwa watatu. Wale wanne walisema la, walikataa. Sasa mara ya kwamba tumeona kama tatu inashinda nne. Tatu na nne, ipi kubwa zaidi? Ipi? Makomishina nne walisema ya kwamba Ruto hakushinda. Watatu ndio walisema Ruto alishinda. Sasa wale wanne sasa wamefukuzwa kazi, ati wanatupwa huko nje, wale group ya Cherera. Sasa Chebukati ndiye sasa anainuliwa, nataka awekwe kama jaji mkuu, jaji katika koti ya rufaa. Tunaelewana vizuri? Tukamwambia hiyo vile vile hatutaki endelee mbele. Sasa tukamwambia Bwana Ruto wiki 2.
Amekaa kimya, anaendelea tu, anafanya kinyongo. Ati ni kubwa sana. Sasa tumemwambia sasa wiki mbili imepita, sasa sisi tunaenda kwa wananchi. Tunaelewana vizuri? Katiba ya Kenya inasema katika fungu la kwanza ya kwamba mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko mkononi ya wananchi wa Kenya. Wananchi wanaweza kutumia hiyo mamlaka moja kwa moja au kupitia kwa wote ambao wamechagua. Tuelewana vizuri? Kwa hivyo tumesema hiyo fungu ya kwanza tutatumia sasa. Wakenya watajitokeza sasa kutaka haki yao. Maanake Wakenya wanaumia, Wakenya wana hasira, ukame imekuja kila mahali, mifugo zinakufa, hakuna mbuga, mifugo inakufa, maji hakuna, chakula hakuna, kitu kimekuwa adimu zaidi. Na wewe Bwana Ruto unapiga tu porojo na propaganda hapa na pale, unazururu hapa na pale, unatoa nini, unafuta wengine kwa kazi, unaweka tu kabila moja kwa kazi, kabila moja peke yake. So tukasema hii maneno mpaka tumalize. Tuliongea juu ya mambo ya Mau, anasema Mau Mau, lakini wale tayari wanajitayarisha, wanataka kurudi ndani ya Mau. Tunajua namna hiyo, tunajua namna hiyo. Kwa hivyo sisi tumesema ya kwamba wakati imefika sasa ya Wakenya kujitokeza pamoja, ili sasa sisi tuwe kama Wakenya tutaki haki yetu. Ndio sababu tumesema tarehe 20 ya mwezi huu, Jumatatu ile ambayo inakuja, Jumatatu ile inakuja, tunaenda Nairobi. Tunaenda Nairobi. Wangapi wako tayari kwenda Nairobi? Nione. Mko tayari? Tunataka Wakenya yote wajitokeze, tunaenda Nairobi.